Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Majina yangu ni Mary Julius na kipindi hewani ni Maisha ya Kusudi, na leo tunaye mgeni maalum kabisa ametutembelea. Tutajadili naye maswali mbalimbali kuhusiana na namna anavyoweza kuishi kusudi lake. Ninakusihi sana wewe ambaye unatufuatilia, usiache kutufuatilia. Naomba sana utufuatilie, tunapatikana kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Maisha ya Kusudi. Karibu sana wewe na umkaribishe na mwenzako. Mgeni wetu karibu, karibu sana.
Asante sana.
Nimefurahi sana kwa ujio wako.
Nashukran sana.
Naomba ujitambulishe ili wageni wetu wapate kujua kwamba tuko na nani siku ya leo.
Alright, asante sana. Okay, majina yangu ni Dorcas Francis. Mimi ni kiongozi, ni mwanasiasa na mwanadiplomasia. Yes, na vile vile ni kijana na Mkristo na nafurahi kupata neema ya kumjua Mungu ambaye ameniwezesha kuliishi kusudi la maisha yangu.
Wow. Asante sana kwa utambulisho mzuri. Sasa Dorcas, umejitambulisha kama mwanasiasa, mwanadiplomasia. Hicho ndio kitu ambacho umeshagundua kwamba ndicho Mungu amekuumba wewe kunani kufanya. Na kwa mujibu wa neno la Mungu, yani kwa mujibu wa Mungu mwenyewe anasema kwamba kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2 ule mstari wa 15 kwamba Mungu alimweka mwanadamu katika bustani ya Edeni ili aweze kuilima na kuitunza. Kwa hiyo kumbe tunaona kwamba kwa sababu ile kila mtu duniani anayo kazi ya kuja kufanya. Na wewe umesema kwamba tayari umeshajua kwamba wewe ni mwanasiasa, ni mwanadiplomasia. Sasa tunataka kujua uliwezaje kujua kwamba wewe ni mwanasiasa, ni mwanadiplomasia, kwamba ukusema kwamba mimi labda ni mfanyabiashara ama pengine nimeitwa kwenye huduma tano, hatukuoni huko, tunakuona kwamba unadili sana na siasa na mambo ya diplomasia. Tunataka kujua uliwezaje kujua ili na sisi tupate kujifunza kutokea hapo. Karibu.
Asante. Unajua pia kuna sauti huwa inasema ndani mwetu. Sema Roho Bwana huwa anasema ndani mwetu.
Okay. Sauti, yani Roho Mtakatifu.
Yes, Roho Mtakatifu. Mimi nimefanya vitu vingi sana, vitu vingi sana, lakini tangu niko mtoto mdogo nilikuwa hata nikitembea barabarani kuna namna nilikuwa naona nitakuwa kwenye big meetings, nitakuwa yani katika swala zima, yes, picha najua kabisa nikijiona mimi ndani yangu najiona kabisa.
Ulikuwa unaona yani picha zinakujia.
Mimi nimekuwa na dada yangu, hata tulikuwa tunaenda kanisani akiwa ametangulia mbele yangu, nikiwa nyuma yake, naona niko tofauti, naona vitu ambavyo picha zipo kichwani kwangu, lakini nimeanza kuwa introduced kwenye hizo mambo za siasa na uongozi. Mimi nilikuwa mdogo naletewa magazeti nyumbani za kusoma hard news, Majira, Nipashe na nini, nasikiliza bunge kwenye redio na baba.
Okay.
Kitabu changu cha kwanza kusoma ilikuwa inaitwa kidogo, inaitwa Haki na Wajibu wa Raia. Yeah, wajibu wa raia, mle kuna sifa za kuwa mbunge, sijui kusoma na kuandika na nini.
Haki na wajibu wa raia.
Lakini kadri siku zinavyokwenda, mi tangu pia niko primary school, shule ya msingi, mi nimekuwa kiongozi tu, yaani ni kitu ambacho kipo ndani yangu.
Kwa hiyo kile ambacho ulikuwa unakiona ilikuwa ni picha ya uongozi na ilikuwa inafuatana na wewe kutokea mpaka shule ya msingi.
Ehe, kipo. Yes. Yeah, lakini hata nilipoenda kusoma, nilitaka kwenda kusoma chuo kikuu, nilikuwa nataka kwenda kusoma siasa na uongozi. Nikaa nikajaza kozi tofauti tofauti na hiyo nikaiweka. Kwa hiyo mimi nikafanya mahusiano kwa umma na matangazo, public relations and advertising. Lakini kozi zangu za option courses zipo kwenye siasa na uongozi. Kwa hata mimi nikiwa chuo naweza nikakwambia mimi napenda siasa, lakini siasa inanipenda. Yaani ni kitu ambacho
Yaani kwamba sasa unaipenda na wow, vizuri.
inanipenda sana kwa sababu ni kitu ambacho mimi situmii nguvu nyingi. Ndio maana unajua kitu ambacho kiwa ni kusudi lako Mungu ameweka ndani yako, kuna vitu ambavyo wengine watafanya, wewe huwezi kufanya.
Aha. Sawa sawa.
Yes, na watu watakwambia habari nyingi sana kuhusu vitu vya siasa, yes, na uongozi.
Kuhusiana na wewe.
Lakini mimi nitakwambia kabisa kwamba ilifika mahali nikamwambia Mungu, sasa mimi nimesoma PR. Mimi nimeanza kufanya kazi sehemu tofauti tofauti. Yaani mimi nimefanya kazi kwenye industry nyingi. Yaani nyingi, yaani speaking about experience kama kwenye manufacturing, entertainment, media, sijui logistics, aviation, kote nimepita.
Ya kutosha. Kote huko umepita. Na ulikuwa una amani katika kuvifanya hivyo vyote?
Hospitality, hapana. Sasa naweza nikasema ni kusudi la Mungu ndani yangu, kwa sababu kuna wakati nilikuwa niko kwenye manufacturing industry, nikikaa ofisini asubuhi mpaka jioni, kwa sababu kwanza kazi namaliza saa 4.
Sana asubuhi.
Yes, kwa muda mwingine unakuta napandisha vitu kwenye kompyuta nasoma, Naangalia YouTube, nasoma vitabu. Nilikuwa most of the time nilikuwa nikiwa nafanya hiyo kazi, nilikuwa nasoma vitabu, lakini nikiwa nimekaa naona kabisa huyu sio mimi, na ndani yangu naona kabisa kama sauti nasema hivi, this is not you, you are a dead person.
Mm. Mm.
Nikagundua kabisa hiki kitu sio kitu changu, na naweza nikakushangaza, mimi naweza nikafanya kazi vizuri kabisa, watu watasema Dorcas, you are very smart, but kitu kitatokea tu hiyo kazi nisiendelee nayo.
Mm. Unaachana nayo kabisa.
Yaani kitatokea kitu, hata ofisi inaweza ikafungwa kabisa, yaani inafungwa kabisa, watu watafunga na ofisi na kila kitu.
Kwa hiyo hapo tunaweza kusema kwamba ni kile kile tu ambacho kitu, yani lile kusudi lako lilikuwa linakuendesha mpaka kiasi kwamba mm.
Ehe, kipo. Ehe. Sasa yes, ikafika mahali nikamwambia Mungu kabisa siku moja kwa maombi, nimefanya vitu vingi sana, nimefanya biashara, kwa sababu ya biashara mimi najua marketing vizuri sana.
Mm. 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 Mm.
Nikamwambia Mungu, umenifanya nifanye vitu vingi sana, sasa nataka uniambie hiki ni kitu changu, leo useme na mimi na nipate amani.
Mm. Mm.
Na nikajua ni kitu changu na ndio kusudi ambalo mimi nimeitwa hapa duniani.
Mm.
Yes, katika maisha yangu yote mimi naweza nikafanya vitu kwa kustruggle sana, but ikija kwenye siasa, diplomasia, not struggling.
Kulifanya. Mm. Mm. Struggle kabisa, yaani amani.
Yes, yes, changamoto zipo, lakini Mungu analeta namna ya kuzitatua tofauti na mambo mengine.
Okay. Sawa, tuko na Dorcas Francis, amejitambulisha kama mwanasiasa na mwanadiplomasia. Ya tu wewe ambaye unatutazama sasa hivi, tunakuomba endelea kututazama na usichange, yani hakikisha video hii unaimaliza. Turudi kwako Dorcas. Umejitambulisha kama mwanasiasa na umetuambia kitu kimojawapo ambacho kilikufanya wewe uweze kujua kwamba hichi ni kitu chako, ni kwamba ulikuwa unasikia amani wakati ukiingia kwenye siasa. Yaani ukifanya mambo ya siasa wewe ndio kulikuwa kuna utoshelevu ndani yako, lakini ukifanya vitu vingine ulikuwa unafikia hatua mpaka kiasi kwamba kukuweka kwenye kazi, ile kazi inaweza ikafa kwa sababu ya kile kitu ambacho kilikuwa ndani yako kilikuwa kinakuendesha namna pengine Mungu alikuwa anakutafuta kwa namna ambayo alikuwa anaona kwamba huyu nikimwacha hawezi kutoka hapa, ni lazima nimwachanishe kwa njia hii. Asante sana kwa majibu mazuri, lakini tunatamani kujua katika kuhakikisha kwamba unaishi ambacho unajua kwamba Mungu amekuumba kwa mwanasiasa, ni changamoto gani ambazo umekutana nazo? Kwa sababu kuna watu wengi ambao wanatamani labda kuwa kama wewe hivi, lakini sasa wakiangalia labda aina ya mazingira waliopo ama na watu ambao wamewazunguka, unakuta ni kwamba mtu hawezi tena kunanilii kujiingiza kwenye, anasema siasa hii, naona kama watu labda pengine kila siku labda maandamano, kila siku labda sijui nini, mimi siwezi kwenda huko. Lakini sasa ndio kitu ambacho kinamuendesha ndani yake. Wewe umekutana na changamoto gani na umewezaje kukabiliana nazo? Kwa sababu hata tukiangalia hata kwenye neno la Mungu, watumishi wa Mungu ambao wamepita huko nyuma walikuwa wakikutana na changamoto mbalimbali. Hata Yesu mwenyewe alikutana na vikwazo vingi, lakini mwisho wa siku alifanya nini? Alivishinda. Alikutana navyo na hata watu, shetani, mazingira yalikuwepo, na kiasi kwamba alikuwa akimfanya kama ingekuwa ni mwanadamu alio watu wanakaa wanajiuliza, hivi kweli ningekuwa ni mimi Yesu kupitia hapa, mimi ningepita hapa, ningeweza kweli? Sasa tunataka kujua kuhakikisha kwamba yani kwa hichi ambacho wewe unakifanya ni changamoto gani ama vikwazo unavyokutana navyo na unawezaje kuvikabili?
Yeah.
Karibu.
Asante. Katika safari yoyote ya maisha vikwazo vipo na vina Mungu huleta vile vikwazo pia kukufanya ukue, uwe mwenye ngozi ngumu, nasema yes.
Mm. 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 Mm, okay. Kwa hiyo changamoto zipo ili zikukomaze.
Yeah. Changamoto, yes, changamoto zipo ili zinikomaze.
Mm.
Changamoto ya kwanza ambayo naweza nikasema kwenye siasa, wasichana wengi hawa si wengi wanafaa siasa, na hata wakija kwenye siasa mazingira ya siasa hayawi kama yes kuwa accommodating, yes, kwa wasichana, kwa sababu na hivi ni vitu ambavyo mtu anakuambia wasichana wanaongea ongea sana kwenye siasa, waolewi wanasiasa, yes, na mtu anaweza akaona ni sababu ndogo, but ni sababu kabisa.
Mm. Mm. Inawafanya waache, hayawi rafiki yao. Sasa unafikiri ni nini kinasababisha mpaka kunakuwa na changamoto ambazo?
Ni jamii tu na ni kitu ambacho kitabadilika kadri siku zinavyozidi kwenda.
Mm. Mm.
Alafu changamoto nyingine sasa unakuta kuna misimamo. Mimi ni mtu mwenye misimamo mikali sana na ninaamini ni mtu ambaye nikiwa naamini pia kwamba kitu hiki ni sahihi.
Mm. Yeah.
Ukweli ni kwamba kwenye siasa kuna vitu vingi sana, unaweza ukapoteza hata identity yako, hata nyumbani kwenu wakakusahau wewe ni nani, kwa sababu unakutana na watu ambao wanatoka sehemu mbalimbali na ili kufikia ndoto zao wanafanya vitu tofauti tofauti.
Mm. Sasa. Mm.
Vitu vingine ni vibaya, Vingine ni vizuri, lakini sasa utajikuta wewe uko hapo katikati, na unasema Mungu akikuelewa inatosha.
Mm. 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 Mungu akikuelewa inatosha.
Usitake wewe uende uanze kuwaelewesha wanadamu, sio kazi yako.
Mm.
Yes, kwa hiyo unakuta changamoto nyingine nakutana nayo wakati mwingine ni kwamba unakuta watu wanashindwa kuelewa kwamba wanataka ufanane nao.
Ufanane kwa sababu ya mitazamo yao.
Yes, na kuna msemo mmoja anasema you were not born to fit in.
Mm. Mm.
Sawa, eh?
Okay.
Yani wewe you were born to stand out.
Yes. Mm.
Yani hukuumbwa, Mungu hakukutengeneza wewe uwe ni kipande cha kila sehemu. Yani watu wote wakukubali, na ni changamoto kwenye siasa.
Mm. Kila mtu akuelewe.
Yes, watu wanataka watu wakuelewe. Sasa changamoto kwamba wakati mwingine unajikuta kabisa unajua kabisa mimi ni tofauti, kitu hiki sipasi kufanya hivi, lakini kwa sababu sasa watu wote wako katika mrengo huo, wewe ukiwa tofauti na wengine, changamoto inaanza na maneno na nini.
Mm. Mm. Mm.
Lakini Mungu amenivusha sana katika hicho kipengele. Kwa hiyo mimi kwenye siasa, na kwa sababu mimi nimetoka kusoma, mimi nimesoma communication.
Mm.
Kwa hiyo mimi na watu wa siasa, kuna swala zima la wanasema ni kama wanadefame watu, wanawasema sema vibaya. Sasa wanasiasa hawapendi kusema semwa, yani
Sasa unaweza ukakuta kwamba labda vile wanavyowasema sema vibaya, inawezekana ikawa ni kweli ama isiwe kweli. Sasa unafikiri mtu atamsema tu mtu from nowhere kwamba atokee tu mtu amseme kwa chochote?
Yeah. Kwenye siasa kuna watu ni mwanafilosofia mmoja amewahi kusema politicians are abnormal people. Yes, na ni ukweli. Mfanyabiashara akipoteza milioni 200 leo asubuhi anaweza hata akapata stroke. Mwanasiasa anapoteza milioni 200, 300 kwenye kampeni na hajashinda uchaguzi, jioni anaandika tukutane 2025.
Lakini na lunch.
Kwa hiyo mwanasiasa ili wafikie lengo lao, unaona unasikia kuna zengwe, kuna fitna, kuna maneno, kuna nini.
Mm. Mm.
Lakini mimi ni mtu wa communication, sisi kwenye PR tunasema publicity is publicity.
Okay.
Ukimsema Dorcas vibaya, kwangu ni publicity. You mention my name and it's well and good.
Sawa sawa.
Ukinisema kwa uzuri, Bwana Yesu asifiwe sana. So kwangu mimi naweza nikasema ni changamoto ambazo zipo, na sasa nimeingia siasa mdogo, kwa hiyo yani ni tayari zimenikomaza, yes, na tayari nimeshajipata moyo wa kuwa nasamehe.
Mm. Ni kama umeshazoea, zimekukomaza tayari. Mm.
Kwenye siasa inabidi unasamehe watu kila siku.
Mm. Lakini kusamehe tu, nafikiri mwanadamu hivi hivi anaweza, ama ni mpaka unajua kule kwenye siasa kuna watu wa aina mbalimbali na mtu mwingine anaweza asikuelewe. Wewe ambaye labda pengine umebahatika kujua Mungu ndio unaweza ukasema kwamba mimi sasa hivi najikuta ninaweza kusamehe, sio kwa sababu ya uwezo wako, yaani ukiongelea kibinadamu hata wewe ungekuwa unashindwa, lakini kwa sababu unaye Roho Mtakatifu ndio anakuwezesha hata unaweza kusamehe.
Yeah. Ya neema. Yeah.
Kama ambavyo umesema kwamba kwenye siasa kuna mambo mengi. Kwa hiyo mtu anayetaka kuingia kwenye siasa, jambo la kwanza ajue kwamba kuna changamoto atakayokutana nayo ya kusemwa semwa na watu, hata kama kuna vitu amefanya ama hajafanya. Kuna changamoto nyingine yoyote ambayo labda umewahi kukutana nayo ukiachilia mbali ya maneno?
Yeah, na maneno yapo kwenye field zote, sio tu kwenye siasa.
Mm. Mm.
Maneno yapo, changamoto zipo kwenye field zote.
Mm.
Changamoto siwezi ndio maana nikasema labda kwa sababu ni kusudi ambalo lipo ndani yangu. Honestly speaking, naweza nikasema kabisa, yani ni changamoto ndogo ndogo sana ambazo mimi hazinishtui yani.
Huzioni kama zinaweza kufanya uache, uahirishe kufanya kusudi lako?
Yani kwa kweli mimi kuacha siasa siwezi kuacha.
Kwa sababu bwana, nasema hivyo kwa sababu gani? Kuna watu wakikutana tu na kitu kidogo anaweza akasema hapa mimi naona labda Mungu hataki nifanye hichi kitu, inawezekana kweli Mungu anaacha.
Yeah.
Na unaweza kukuta mtu mwingine hapo ameshaanza kabisa kufanya kile kitu ambacho anajua kabisa Mungu anataka nifanye hivi, lakini unakuta akikutana tu na changamoto kidogo amesema sema, kama ambavyo tumesema kwamba watu na watu ili wakuseme, kuna namna moja ama nyingine shetani anaweza akawatumia, kwa sababu hata Yesu mwenyewe kuna mtu anaitwa Petro aliwahi kutaka kumzuia asijendee lile kusudi lake, lakini Yesu akagundua kwamba huyu sio Petro, huyu ni nani? Ni shetani ndani ya nani? Ya Petro. Kwa hiyo watu wajue kwamba chochote anachotaka kukiendea kuna changamoto ya kusemwa, na ni watu ndio wanaowasema watu. Kwa hiyo ili aweze kunanilii ku overcome zile changamoto za kusema sema, inabidi kwanza ajue kwamba hichi kitu kipo na nikienda kule sitakwepa kukutana nacho. Ninashukuru sana kwa majibu hayo mazuri. Sasa Dorcas, umesema pia wewe ni mwanadiplomasia. Diplomasia labda kwa sasa hivi tangu umeanza kuishi maisha ya wanadiplomasia, ni faida gani ambazo wewe umeweza kukutana nazo ambazo zimekuwa kwako binafsi, lakini pia kwa jamii yako, yaani jamii inayokuzunguka ama tukiachilia mbali tu jamii inayokuzunguka, kwamba umefaidika nini wewe na pengine Mungu amefaidika nini na watu wanaokuzunguka ama taifa lako Nimefaidika nini kwa hicho ambacho wewe unachokifanya?
Yeah. Okay, kwanza unajua tunapozungumzia tunasema tu siasa ni katika tunakuwa tunasema katika local ground, katika mazingira yetu ya kawaida.
Mazingira yetu,
Lakini tunapozungumzia diplomasia sasa tunavuka sasa mipaka ya nchi yetu, tunakuwa tunazungumzia mahusiano ya kikanda kama unaona ile East African Community, mahusiano ya kibara kama African Union, alafu tunaenda sasa ile dunia nzima.
mipaka ya nchi. Ya kibara kwenye dunia.
Na sisi kama nchi yetu kama taifa tangu tulipopata uhuru 1961 tukatengeneza sera yetu ya mambo ya nje. Ilikuwa iko inajulikana kama political foreign policy, yani ni sera ya mambo ya nje ambayo imekaa kisiasa sana. Imetengenezwa mwaka 1964 na ilikuwa ni kwa sababu ni taifa changa, kupata mahusiano na nchi nyingine, kusaidia nchi za Afrika zipate uhuru, kufanya Afrika iwe moja na kadhalika. 2001 sasa.
Nchi yetu hiyo ndio imefanya yote hayo.
Yes, 2001 kwa sababu ya muda lazima sera ya mambo ya nje ibadilike.
Sawa sawa.
Tukawa na sera ya mambo ya nje 2001 imetengeneza ambayo inaitwa economic diplomacy. Sera yetu sasa ya mambo ya nje ikatoka kule kwenye siasa ikawa ni masuala ya diplomasia ya uchumi.
Diplomasia.
Na hata tunapozungumza sasa hivi tayari ameshaanza kutolewa maoni ya kuboresha zaidi sera yetu ya mambo ya nje, kwa sababu tayari kuna diplomasia ya afya. Kumbuka corona ilipokuja, sasa hivi ni technology, mabadiliko ya kiteknolojia, kuna hiyo diplomasia ya hiyo mifumo ya kiteknolojia. Kwa kila wakati sera yetu ya mambo inabadilika.
Inabadilika.
Sasa katika hiyo uwanda mzima wa diplomasia, sababu mimi ni kijana Mtanzania, lakini na sisi hatuko kama kisiwa cha peke yetu, lazima tutanue mawanda na mawazo na jinsi tunavyoishi. Na mimi ndio napenda kuwa ni mwanasiasa, lakini ni kiongozi. Sasa uongozi wangu utasaidia nini taifa langu au vijana wenzangu au hata mimi mwenyewe?
Taifa lako.
Kwa hivyo nikapenda ndiyo diplomasia, nikasoma diplomasia ya uchumi kutoka Tanzania, hiyo Mozambique Tanzania Foreign Policy, sasa hivi inaitwa ya Ahmed Salim, chuo cha diplomasia. Lengo langu kwanza kubwa ilikuwa ni kufanya kupata connection ya kulink nchi yetu na vijana wengine, kwa sababu yes, tunapozungumzia diplomasia ya uchumi ndio tunaigusa mambo yale yale tunaongea kila siku.
Nchi zingine.
Tunaongea kuhusiana na masuala ya utalii, agriculture, yani ile national portfolio ya nchi, yani hiyo nchi nzima ni Tanzania. Mtu anakuambia ni kwa Kiswahili tunakuambia biography yako ni ipi? Sasa ile nchi yetu sisi ni ipi? Ndio tutasema zina kilomita za mraba 945,000 na zina watu kadhaa, vijana ni hawa na hawa. Sasa mimi nilipo, kwa sababu huwezi ukawa kiongozi ambaye mpo tu mna think local, you think local, you act global.
Upo tu kwa sababu kuna viongozi wengi ambao sawa wanajiwazia wao wenyewe sana. Yaani badala ya kuwaza kwamba mimi ni kiongozi sawa, lakini uongozi nilionao sio kwa ajili yangu, labda ni kwa ajili ya watu wengine.
Yeah. Ya watu wengine.
Unakuta mtu anajiangalia yeye.
Yes, sasa nature ya human being, tuambiane ukweli, a human being is selfish by nature. Si ndivyo?
Kabisa.
Yaani mtu yoyote unapaswa unataka ujipende kwanza wewe kabla hujapenda wengine. Ile too much love unaofa kwako, uofa na kwa wengine.
Na wengine.
Kwa hiyo ndio maana nikasema lazima ujipende kwanza wewe, lakini sio uwe mbinafsi.
Kwa hiyo ili mtu aweze kutoa upendo kwa wengine lazima kwanza ajipende. Sawa.
Yaani kuna tofauti ya kujipenda na kuwa mbinafsi, mwizi.
Na ubinafsi.
Yaani unaibia hata na wengine.
Sana.
Yes. Sasa katika hiyo yote tunaosema hata hiyo diplomasia na nini, licha ya kwanza mimi mwenyewe nataka kupata ile exposure, kupata kujua duniani nini kinaendelea, ili niwaambie na wengine na wenzangu, kwa sababu hata hizi fursa za mambo ya kidiplomasia zipo.
Nini kinaendelea? Kuna wenzangu.
Mimi naweza nikakwambia kuna kwa mfano UN, United Nations, wana chata za vijana mbalimbali ambazo unaweza ukaapply tu wewe kuwa delegate na unaweza ukaenda kushiriki ile United Nations General Assembly yoyote.
Mtu yoyote.
Wewe ni vigezo tu pale, vijana umri miaka 30, miaka 18 labda mpaka 20 na ngapi wameweka. Nani wa kuwapa taarifa vijana?
Hakuna.
Yes, sasa unaona, sasa mimi tayari ni kijana, why napenda masuala ya diplomasia na nini, ili kuandaa viongozi wetu. Kwa hiyo mimi nikiwa nashiriki, nina apply nyingine, napata.
Nikitoka kwenye mafunzo, kwa mfano last year tulikuwa tumefanya East African Youth Fellow.
Mm.
Tuliporudi tukashirikiana na TCG, tukaita vijana wa vyama vya siasa vyote, tukawafundisha kile ambacho tumefundishwa kule.
Kule.
Nini tumewaandaa ili mwaka huu sasa 2024 ambapo kutakuwepo tena na YouLead na hizo training. Wakati ukifika tunawapa link, tayari wameshajua na wenyewe ni namna gani wata apply.
Mm.
Kwa hiyo tunasema sasa ile ni opportunity ambayo mimi ndio nimeshiriki kwenye masuala ya kidiplomasia na wasaidiaje vijana wenzangu. Kwa hiyo mimi ninaenda nikirudi na wenzangu.
Unawapa taarifa. Hiyo tayari inakuwa ni faida kwa taifa.
Yes, na wakati mwingine yes, nikiwa nina apply na mimi ninawaambia na wengine tuna apply pamoja.
Mm.
Kwa hiyo automatically kwanza taifa letu linapata representation.
Mm. Mm.
Katika diplomasia kuna watu wanaitwa actors of the state, yani wale representatives wanawakilisha nchi.
Mhm. Nchi.
Currently mimi nimepata kuchaguliwa kuwa mjumbe wa board ya nasema ya Generation Democracy, inaitwa Global Members Advisory Board. Kwa Afrika tuko wawili, mimi na mwenzangu wa Zimbabwe.
Mm.
Mimi nikisimama kule automatically I represent my country.
Tanzania.
Branding.
Mm.
Yani you have to brand your country.
Mm.
Huwezi kuwa na nchi ambayo haijulikani popote.
Mm. Haijulikani.
Kwa hiyo kwanza kabisa mimi najivunia kwamba nikiwa katika nyanja za kidiplomasia tu, the moment nikiambiwa jambo Dorcas jitambulishe, watu wote wanasema rudia tena, kwa sababu nitaileta vizuri yani hapo.
Mm. Au jitambulishake kwenye labda unatokea chama fulani ukabeba chama chako badala ya nchi.
Sasa inategemea na mazingira. Mimi hata nikisema ninatoka chama changu Chadema, lakini lazima nikuambie natoka katika beautiful country land ya Serengeti, Kilimanjaro na Zanzibar.
Unasaidia kwanza unaitangaza nchi yako.
Ehe, hapo tayari nakuwa nimeshafanya economic diplomacy na naweza nikakupa faida nyingine, nimesaidia na nchi yangu.
Mm.
Hivi vitu ninavyoshiriki duniani recently, kuna rafiki zangu wametoka nchi mbalimbali, currently wametoka Zimbabwe, wako Zanzibar.
Mm. Mm.
Kwa sababu tu sisi tunataka kuja Tanzania.
Ah. Umesemea vizuri nchi yako.
Yes, wanasema tunataka kuja Tanzania, je, tukija tutapata nini? Na rafiki zangu wako Zanzibar, wana kampuni zao za utalii. Nikiwalinki, kwa hiyo tayari vijana wenzangu wanapata ajira, nchi yangu inapata kipato, nime brand nchi yangu. Kwa hiyo faida hiyo pia ni ipo, ni kitu ambacho naweza ni proudly nikasema mimi kusema ni mwanadiplomasia na nimeisaidia nchi yangu ni hivyo katika huu mrengo.
Wow, asante sana kwa majibu hayo mazuri lakini pia kwa kuongezea hapo, ina maana unataka kusema kwamba kijana yeyote ama mtu yeyote ambaye anataka kuingia kwenye masuala ya siasa na diplomasia, kitu cha kwanza hakikishe kwamba yani kwanza awe na passion. Yani kiwe ni kitu sahihi ambacho kwamba amejua kwamba Mungu amemuumba kufanya hicho. Lakini pia akishaamua kufanya hivyo, ina maana awe tayari kufanya kwa ajili ya nchi yake, kufanya kwa ajili ya watu wa nchi yake na sio yeye binafsi. Asante Dorcas kwa majibu hayo mazuri. Sasa unawaambia nini vijana hasa mabinti ambao wana ndoto za kuwa hivi ambavyo wewe ulivyo, za kuwa wanasiasa lakini sasa unakuta kwamba kuna namna mtu anasema sijapata labda mtu wa kunielezea ama kuniambia nifanyeje, nianzie wapi ili niweze kuwa kile ambacho mimi ninakiona ndani yangu. Nasikia wito ndio wa kuwa mwanasiasa, lakini sasa ninaanzia wapi? Unamwambia nini kijana wa namna hii? Sasa mabinti unaweza wakawa wanatamani kuwa hivi, lakini wanafikiria labda pengine siasa ni kwa ajili ya wanaume peke yake. Maana naona kila siku kwa wanaume mitaani, ukiangalia viongozi wengi labda pengine ni wanaume. Sasa anasema mimi nitaenda kukaa wapi? Nafasi yangu bora ni kama haipo. Unamwambia nini kijana wa namna hii, hasa binti?
Okay, kwanza kabisa kwenye maisha ni mapambano. Katika field yoyote ambayo upo, hautakosa vikwazo.
Mm.
Usiamke asubuhi watu wakasema sema wakaleta vikwazo ukalala. Biblia imeandika usiogope mara 365. Kila ukiamka asubuhi una vita. Kwa hivyo swala sio vita iko kwenye siasa tu. Na usiache kufanya unachokifanya.
Sawa.
Fanya kwa bidii sana. Yaani wewe tunasema wazungu wanasema you die empty.
Mm.
Yaani mpaka siku ukiwa umekufa kweli, yani uli utilize ile moment ulikuwepo duniani.
Mm. Mm.
Yes, kwa hivyo cha kwanza kabisa ni kutokata tamaa, kufanya unachokifanya.
Mm. Kutokata tamaa.
Yaani ukiamka asubuhi unasema ni tunapambania kombe mpaka mwisho. Yaani mwisho wa maisha. Lakini kama watu wanapenda siasa pia, soma zile itikadi na falsafa za vyama.
Mm. Cha kwanza anzia hapo kusoma itikadi na falsafa ya chama.
Yes, soma ili ujue na falsafa. Falsafa na hizo itikadi za chama zitakusaidia wewe kujua kama mimi mbepari, mimi mjamaa, mimi mliberali.
Utaenda chama gani? Mm.
Kwa sababu kila mtu ndani ya nafsi yake kuna vitu anajiona ana fit anavyo.
Anavyo. Yeah.
Okay.
Ukishasoma sasa hivi ni kidigitali tu, vyama vyote viko kidigitali, unajiunga kwenye chama cha siasa, unatafuta viongozi wako, safari yako inafanya nini, inaanzia hapo.
Mm. Mm. Inaanzia mm.
Lakini katika hivyo vitu mbalimbali kujiendeleza, tumieni internet vizuri vijana. Usiwe tu unaperuzi tu, yani unaperuzi tu, unasoma tu vitu ambavyo ni yes.
Anasoma tu vitu ambavyo vieleweki. Mtu anashinda siku nzima anaangalia video ambazo baada ya kumjenga zinabomoa.
Sasa unaweza kushinda siku nzima ukaapply vitu mbalimbali, nyingine utakosa, nyingine utapata.
Mm.
Kwa hiyo mimi ninataka kuwasihi vijana, opportunities zipo, tumia internet vizuri, fanya maombi pia, mshirikishe Mungu kwenye hivi vitu.
Mm. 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 Mm.
Unapenda kwenye siasa, njoo. Yani hakuna mtu akukutishia maisha kwenye siasa, ni wewe tu, survival of the fittest.
Mm.
Hata Mungu hataki vinyonge.
Mm.
Kwa hiyo kama ni kwenye siasa wamekuja, njoo. Kama ni katika kazi yako yoyote unaofanya, Mungu mwenyewe hataki watu wanyonge na wanaolialia.
Yeah. Mm.
Pambana, tumaini Mungu kwa kila jambo, Mungu atakufanikisha.
Mm. Ujasiri ndio kila kitu.
Yeah.
Sasa kuna mabinti ambao pengine sijui mimi wanafikiria sijui ni nini kinawakuta, lakini inasikitisha kwamba badala ya wao kutumia muda kukaa chini kufikiria kwamba ndani yao Mungu amewaumba kuwa nani, unakuta kwamba wametumia muda wao mwingi kuona kwamba wanaweza wakatumia miili yao kujiingizia kipato.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Wanahisi kwamba utoshelevu wa maisha yao uko hapo.
Mm-hmm.
Sasa tunataka kujua ili tumsaidie huyu binti aweze kutoka kwenye aina ya maisha aliyopo, kwamba utoshelevu wa maisha ya mtu uko wapi? Kwamba badala ya mtu kukaa afikirie kwamba mimi labda nikiuza mwili wangu nitapata pesa za kunisaidia kuendesha maisha yangu, afikirie kitu gani? Yani akae afikirie kitu gani, afanyeje ili aweze kufikiria nje ya kile ambacho yeye anakifikiria kwamba anaweza kuendesha maisha yake kwa kuuza mwili.
Okay. Kwanza kabisa wasichana wanapitia vitu vingi sana eh. Wameuliza na vipi mabinti washiriki siasa.
Mm.
Na tena mambo ya wasichana kuja kwenye siasa, wanaanza kulialia kwenye siasa, wao wanaume wako wengi, wanaume wako pale na huwezi ukawatoa hivyo wanawake wanavyo advocate kuwatoa na nini.
Mm. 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 Mm.
Wewe unataka nini? Ingia, pambana, survival of the fittest.
Mm. Mm. Mm.
Ukiweza kujiamini hivyo, kweli si rahisi. Siasa ni rahisi kuongea, but kuishi si rahisi, ila tu kuwa na moyo mgumu.
Mm. Mm. Ndio.
Wasichana wanapitia vitu vingi sana, ndio wanauza mwili wao, si kwamba wakati mwingine wanapenda, ila tayari ni yani ndio mawazo yao yalipofika mwisho.
Lakini pia mm. Mm. Mm.
Lakini ni neema pia, yes, ya Mungu inahitajika kumfanya mtu aamini kwamba mimi nina uwezo leo nikalala njaa, lakini nikatoa hata wazo tu likanifanya mimi nikafanya nini, nikaishi.
Ukomo wa mawazo. Mm.
Kitu nimekuja kujifunza zaidi ni kwamba wasichana wengi tunapenda kujifananisha na wengine, kwamba unataka kufit in, kwamba kwa mimi nikiomba hela, omba.
Mm.
Wakikuanza kuletea habari za kuuza mwili, achana nao. Katika kuomba hivyo hivyo, kuna mtu atakusikia, Mungu ataweka neema. Na kuna wazazi wengine ni wasichana wadogo wana watoto.
Mm. Mm.
Wanawake wakiona mtoto wake anateseka, anaona nini tatizo, mimi nitauza mwili bwana, liwalo na liwe, kwa sababu wanawake ni watu wajasiri sana kufanya vitu, lakini zipo nafasi za kufanya waweze kujikwamua.
Sasa mm. Mm. Mm.
Yaani mwili sio solution.
Sio solution ya matatizo ya mtu.
Na tena siku hizi sio eti watu ambao hawajaenda shule ndio wanajiuza, watu walioenda shule wako huko, si wadangaji wanaitwa, si ndivyo?
Mm. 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 Mm.
Yani those are the people ambao wako huko, lakini tunasema tu kwa sauti moja kumwamini Mungu katika kila jambo na kuto kutumia akili zetu wenyewe.
Mm. Kila wenyewe
Pale ambapo tunafikiri kwamba ndo mwisho umefika, pale ndo Mungu anaanzia.
anaanzia. Okay, asante kwa majibu mazuri. Sasa tunawasaidiaje? Maana tayari wameshaingia huko na kwamba akili zao tayari zimekuwa ni finyu, kwamba mtu anaweza kukaa chini akafikiria kuuza mwili kuliko kukaa chini kufikiria kuuza nyanya. Babangu Askofu Dickson huwa anapenda kusema kwamba mtu yeyote anayeuza mwili wake huyo ni mfanyabiashara by nature. Yaani huyo ni mfanyabiashara kabisa. Sasa kwa nini afikirie kuuza mwili? Asifikirie kwamba niende sokoni nikachukue nyanya, nije nipange mafungu, niuze nipate hela ya kuendesha maisha yangu. Tunawezaje kuwakwamua kutoka hapo?
Ya kwanza unajua hivi vitu vinaendeshwa pia viko kwenye ulimwengu wa roho. Nimesha kuambia si tu yule mtu, unajua mtu mwingine anamwambia tu ukauze nyanya nini, na kuna level fulani anafikiri kuna certain watu hivi.
Mm. Mm.
Na kama askofu amekwambia ni wafanyabiashara, kwani ni wafanyabiashara na wanajiposition.
Mm. Mm.
Na kwenye kuuza mwili kuna levels kama vilivyo na Toyota na Ferrari. Sawa. Sasa hapa sauti ni moja, naweza kusema.
Yeah. Mm.
Kwanza kabisa ukiwa mwanamke ujitambue kwanza.
Mm. Mm.
Sawa.
Kwamba ndio naweza nikawa na shida zote, lakini mwili wangu isiwe ni kitu cha mwisho kukutrain, kwa sababu tunasema mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu, lakini katika kitu cha thamani duniani ambacho uko nacho ni wewe mwenyewe, yaani ni mwili wako mwenyewe.
Cha mwisho. Na Roho Mtakatifu kabisa.
Na tusema uzinzi, zinaa ni kitu ambacho kimeleta madhara makubwa sana duniani, na shida zako haziwezi kuwa solved. Ndio maana hawamalizi, yani kila siku utafanya na kesho utafanya na kesho utafanya.
Kabisa kabisa.
Kuna kutokana na levels tofauti tofauti, kuna mikopo mbalimbali ya kina mama. Ukiacha mikopo mbalimbali watakwambia ni shida mtu mwingine kuipata, hawezi kuipata.
Sasa unakuta mikopo mtu nani haisikii kama kuna hiyo mikopo na hata akisikia hawezi kupata.
Mimi niseme tu yes, kitu kimoja, your network is your net worth. Na pia nitoe tu ushauri hata katika vyumba vya ibada ambavyo tupo, kanisa, misikiti, vitu vya kijamii. Sisi tumekuwa ni watu kwenda kuzika kwa matarumbeta kuliko kusaidia watu wakiwa wako hai, yani wakiwa wana shida.
Chini wako ya.
Tuambiane ukweli, kuna mtu hawezi kukopa, lakini sadaka tunatoa kanisani kila siku, si ndivyo? Ni wakati ufike wanawake, kuliko ujiuze bwana, nenda kwa mchungaji kanisani, waambie aibu yako itakuwa ni ya siku mbili tu. Kwanza watu hawana mbingu ya kukupeleka. Aibu yako ni ya siku muda mfupi, na watu wanasahau, binadamu wanasahau. Una ushida, una uhitaji, nenda kawafuate watu, nenda kanisani.
Kanisani.
Na nilikuwa nadhani hii ni kitu ambacho kimekuwa very sensitive. Kuna watoto wengi sasa hawaendi shule, mama zao na hawana namna ya kuwalea na nini.
Kuwasaidia.
Nadhani sasa ni wakati, it's high time, sehemu ambayo sisi ni kimbilio letu kwenye nyumba zetu za ibada ziwabebe wanawake.
Za ibada.
Yaani tuache tena siasa ya kusema fulani akusaidie fulani, ile network yako.
Kwamba ni lazima usaidiwe na ndugu yako.
Ehe, network yako iwe ni your network. Mimi sina hela mchungaji, sitaki kujiuza, nataka nikalishe watoto wangu, naomba mnisaidie, wamama kanisani wanafanya biashara na mimi mnifundishe nifanye hiyo biashara mnayofanya over. Yaani sasa hivi tuache kusugarcoat vitu, maana ni waumini wetu wao wanaojiuza, wala si kwamba ni watu ambao hawafahamiki au wako sehemu.
Kabisa. Wako ndani ya makanisa, wako ndani ya misikiti.
Yes, msaada mtu ana njaa apewe chakula, hamna maombi, mtu ana njaa apewe chakula.
Chakula.
Kwa hiyo mimi naomba nitoe wito kwamba wanawake kweli wanajiuza ni wengi, mabinti wanajiuza ni wengi, ila ni kwa sababu pia jamii imekuwa very selfish, jamii imekuwa ya kibinafsi sana.
Ya kimimi.
Kwa hiyo wasichana wasijiuze kwa kweli, sisi na kanisa liingilie kati. Ingawa watu sugu wapo, utawasaidia wafanye biashara, lakini biashara yao nyingine ni hii, wanahitaji pia, wanahitaji maombi. Lakini watu ambao wako very serious tujitokeze kuwasaidia, tusilete ushauri.
Sawa, asante. Kwa hiyo tunaweza tukawaokota huko waliko, tukawarudisha kanisani, tukawafundisha na mwisho wa siku wakajitambua wao ni akina nani na wakaweza kuishi makusudi yao.
Na pia yes, naomba niseme kitu. Kuna watu wanaangalia maombi saa hizi kwenye social media, ana iPhone 15 anajiuza mwili. Ndio maana nimesema kuna watu wanahitaji maombi. Yes, hiyo ndio dunia ilipo sasa hivi tunavyozungumza. Kuna yule unayomwaza ambaye ni mdogo, yuko mtaani kweli hana kitu, na kuna yule nimekuambia hivi, hata katika kujiuza kuna levels and standards. Umeshaambiwa ni biashara. Kwa hiyo kwenye biashara kuna positioning. Sasa kuna utofauti wa yule mtu wa kumsaidia ambaye hana pesa ya chakula na kuna yule ambaye amegeuza hiyo ndo biashara yake ya kumsustain. Sasa kuna mtu yeye anahitaji maombi, hiyo roho imtoke ili aweze kufanya vitu, na kuna mtu ambaye kweli anahitaji msaada ili aweze kutoka katika hiyo biashara.
Mtoke
Hivyo ni vitu viwili tofauti.
biashara ya kuuza tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri kwamba kama kanisa tu tunawezaje kwamba kuwafikia hao watu ili tuweze kuwavuta huko na kuwarudisha kwenye mwelekeo ambao Mungu anawatazama, kwa sababu kama ambavyo tunajua kwamba hakuna mtu ambaye ni bahati mbaya hapa duniani. Haijalishi anajiuza, haijalishi hajiuzi. Kila mtu ni wa thamani kwa Mungu na kila mtu ana kitu cha kufanya. Sasa unafikiri kama kanisa tunawezaje kuwafikia wale watu na kuweza kuwachomoa huko kabla haijawa mbaya zaidi ya hapo walipo?
Kwanza kuna watu ambao kabisa tukiwaona kanisani tunajua kabisa yule ana shida. Yaani ifike mahali waumini tuambiane ukweli.
Lakini si watu wenye shida wanajiuza.
Sio wote wanajiuza. Unajua hakuna siri duniani. Kuna wakati mwingine ni kitu unafanya kwa siri lakini kitatoka nje. Ndio kwa nini nimesema mara kwanza kanisa na iwe nyumba ya ibada iwe ni sehemu ya kimbilio. Watumishi wanajua vitu vingi sana vya watu wao, kwa sababu wakati mwingine hata mtu anayejiuza hapendi, hata kama unamuona ni mtu wa high standard, lakini akikaa ni kitu kinatafuna moyo wake, anapata mtu wa kusema. Ndio maana sasa siku hizi kuna mental health nini hiyo, Hiyo afya ya akili na nini. Watu wakipata nafasi ya kuwa huru kusema vile wanapitia, watu wengine watapata msaada.
Watapata msaada.
Kuna mwingine anapitia vitu vizito, lakini amwambie nani? Yani kwa sababu nikienda kusema hata kanisani
Ni wangu waliniambia kwanza nikae nijaze, sijui kuna fomu sijui nini, ndio yaani mtu kuja kufikia ule msaada, yaani mtu ana uhitaji sasa hivi, lakini atahitaji kujaza fomu sijui ya vitu gani vitu gani vitu gani, mpaka ndio iende kule juu ndio apate kupata msaada. Kwa hiyo unakuta kwamba hata kwenye baadhi ya nyumba za Mungu unaweza ukaona kwamba kuna watu ambao au sio kimbilio, umeona, kwa namna hiyo, yaani kwamba sio watu friendly ambao unaweza kusema kwamba ni wakimbilio. Kwa hiyo yote katika yote, kinachofaa hapa ni kwamba tuwapende hao watu, tuwakusanye, tuwarudishe pale ambapo unaona mtu kuna uhitaji. Yaani kikubwa tu tujue kwamba kila mtu duniani ana kusudi. Yaani kila mtu duniani ana kazi ya kufanya, haijalishi yuko kwenye mazingira gani. Kwa hiyo pale ambapo tunamuona yuko kwenye uhitaji, hawezi kufanya kitu chochote ambacho kinaweza labda kugusa maisha yake mwenyewe na jamii, tumvute, tumlete, tumchukulie. Yaani hebu kaa ufikirie tu kwamba huyo mtu ni wewe, jiweke kwenye ile nafasi ya yule mtu. Unakuta kiasi kwamba ungetamani wewe watu wasikutendee vile ambavyo wewe unamtendea huyo mtu. Mheshimiwa Dorcas, mimi nikushukuru sana. Kwa kumalizia tu, labda una kitu gani ambacho tu ungeweza kuambia vijana, ambacho mtu akikaa akifikiria akitazama hii video aseme kwamba kutokana na hichi kitu mimi sasa ninaamka, kutokana na hili neno mimi sasa ninaamka. Unatuacha na nini?
Yeah. Okay, kwanza nakushukuru sana pia na kitu napenda kusema ni kwamba sisi ni vijana ambao tuna kesho nyingi sana. Tukipendana na kushirikiana, kanisa litakuwa na hata jamii itakuwa.
Na tutamtukuza Mungu.
Yes, palipo na upendo mtu atamshirikisha mwenzake fursa, na palipo na ushirikiano vijana watakuwa. Kwa hiyo wanyenyekevu na tupende kusaidia wengine.
Wengine.
Ya, kwa hiyo mimi sana sana hicho ni kitu naweza kusema, tuwe na upendo na tuweze ushirikiano na unyenyekevu.
Na ushirikiano. Tunarudi kule kule kwenye kusudi, kwamba kusudi linalenga kusaidia watu, alilengi kukufanya wewe ukumbatie tu maisha yako yaani alilengi ubinafsi. Kusudi limelenga mtu asaidie watu, aguse maisha ya watu, na mwisho wa siku Mungu apate utukufu. Mimi ninakushukuru sana Dorcas, asante sana kwa ujio wako.
Asante sana, shukrani.
Mtazamaji wetu, mpaka hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu. Ninakushukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine kijacho kizuri. Ninakuomba sana share video hii kadiri uwezavyo, share na rafiki zako, share na ndugu zako. Asanteni sana na Mungu awabariki.